City Nairobi, nani kasema? Kuna mtu umemsikia? Watu wamekaa kimya.
Wamepongeza.
Wanaona wamepongeza, wamesema.
Wanasema mmekutana na timu dhaifu.
Kuna kupongeza, unasema tu kwamba umeshinda, safi, basi umemaliza. Ila tungefunga ungesikia. Watu wangekana kamera zao na uchambuzi wangefanya. Pale timu hakuna, wanakula tu hela za bosi. Bosi pale bora auze kuku. Uwanja umezungusha senyenge zile, bora aweke mablaila ndani. Yaani maneno yanakuwa mengi. Hapo tushafungwa sisi. Sawa? Ila tumeua Nairobi. Nani anasema? Hakuna mtu anasema. Huu ndio unafiki wa nchi ya Tanzania, uongo. Ndio maana sisi Azam tunaamua kutumia njia yetu tu tupambane. Sijui unaelewa? Ila mimi ndo ahadi yangu kubwa ndio hiyo. Mpira wa nchi ya Tanzania utatolewa kimasomaso na Azam Football Club. Period.
Bwana Bigi, ukitazama Simba Sports Club na sajili ambazo wanazozifanya wao, wanachokisema bwana, wamedhamiria kweli kuja kufanya mapinduzi. Huenda mkawafunga katika duru ya kwanza ya ligi kuu Tanzania bara, ila duru ya pili inayokuja kazi mnayo kweli kweli.
Kwanza unapokuwa unaongea na mimi,
Umemuona mchezaji aliyemleta Jayrutty?
ni vyema subiri sawa, nisikie nikwambie kitu kimoja.
Umemuona Mkongomani?
Ukiwa unaongea na mimi kuhusiana na masuala ya timu unayoitaja, ni vyema ukatumia jina ambalo mimi napenda kulitumia la Mshangazi. Ndio jina ambalo mimi napenda kulitumia na ndio jina ambalo sasa hivi linawafaa kwa mambo ambayo wanafanya. Ila sasa kuhusiana na swala mimi kumrudia mshangazi wangu, nimekwambia hivi, mshangazi nilijipigia pale kwenye geto lake Temeke. Mshangazi akaniambia twende picnic Zanzibar, nimejipigia. Mshangazi kaniahidi atakuja geto, na nimeambiwa mshangazi ameongeza utunda kwenye kiuno. Mshangazi ana utunda kwenye kiuno analetea Azam Complex. Haujasikia hiyo? Au una taarifa? Mshangazi ana utunda sasa hivi, anavaa utunda kiunoni.
Ile kamba bwana.
Sasa kamba nini? Kamba nini ya kufunga mbuzi?
Ile si kamba nyepesi inaonekana.
Au kamba? Ayoza kamba unasema wewe, ila mimi nakupa taarifa. Kwa hiyo swala la mimi mshangazi kujudia kujitafunia tena, hilo lipo pale pale, na mwenyewe ameshaniahidi kwamba nitakupa na ujuzi nitaongeza.
Wewe umeiona? Wewe umeiona?
Kwa hiyo ndugu yangu kusema swala kujipigia mimi tena, maka anakuja Azam Complex ghetto, anakosekana vipi ndani ya ghetto la Azam Complex?
Wana mwamba anaitwa Gweyo.
Nani? Gwe Libasse?
Gweyo.
Libasse Gueye
Ametoka timu gani? Maana kuna hatari ya kusajiliwa wachezaji ambao hawajacheza mwaka na nusu.
alikuwa chani Senegal, mashine kweli kweli.
Hiyo ndio hatari. Alikuwa chani? Kwenye kikosi cha chani?
Wakati Senegal panga pangu.
Kwenye kikosi cha chani, kwenye usitaki kudanganya watu. Kwenye kikosi cha chani cha Senegali, mchezaji anayecheza Afrika alikuwa huyu Kamara.
Tunazungumzia chani.
Kamara, yule Kamara.
Chani sio AFCON.
Nani?
Chani michuano ya ndani.
Tunazungumzia chani iliyofanyika Afrika Mashariki.
Michuano hii ya ndani ya wachezaji wa ligi za ndani. Sio wachezaji wa maana sana hao. Sio wa maana sana hao. Busa yupo kwenye AFCON. Ndio kuwa unakutana na Busa, unajua kwamba hii ndio timu unapambana. Kwa hiyo kuhusiana na soko chani, acha tuende. Lakini kitu kingine, pale kuna ugonjwa, pale kuna homa. Yaani ni kama zizi la kuku ambalo limefungiwa kuku kwa muda mrefu ukaingia ugonjwa. Lakini kila mkijaribu kutia dawa hautoki. Ukiweka kuku anakufa. Sijui ndio sawa sana pale. Pale hata kama akaja nani ndugu yangu. Hata hivi wewe timu inaweza kumfukuza mfungaji bora wa timu yao. Mfungaji bora wamtaki. Unamtaka nani kwenye timu yako wewe?
Mashine imekuja.
Mfungaji bora ambaye amekuwa mfungaji bora kwenye timu yako wewe umemfukuza umtaki. Unamtaka mchezaji gani?
Ndio wameleta hiyo mashine imetambulishwa Simba.
Hakuna cha mashine hizo, ni bahati nasibu hizo. Kamari ndugu yangu, kamari ni kama vile unaenda kubeti kwa muhindi, kula na kukosa kote sasa watu.
Lakini na mfalme amerejeshwa Simba, mfalme mwenye Simba yake Clatous Chota.
Nane. Pale ndo amejidhihirisha kwamba wao ndo Tasafu FC. Ile ni timu ya Tasafu. Wavinua mgongo, watu waliochoka waenda kunyosha miguu kule. Sijui umeelewa? Ile ndio ukisikia Tasafu FC ndio vile. Hivi wewe leo Chama linakusaidia nini? Na ndio maana nikawaambiaje cha kufanya. Kama wameamua kumrudisha Chama kwenye timu yao, tunaomba washabiki wa Azam FC wamuombe radhi Aishi Salum Manula, kwa sababu katika siku ambayo walikuwa wanatangaza kwamba wale ni maduka, ni pamoja na Aishi walimtaja na Chama walimtaja. Sasa leo Chama mmemrudisha vipi kuhusu Aishi? Hamwezi kumrudisha kwenye timu yenu, ila mtakeni radhi na mseme Aishi Manula tunaomba tusamehe. Sijui umeelewa? Hiko ndio ambacho kinatakiwa kifanye. Ndugu yangu, kwenye swala hiyo timu, naendelea kusisitiza ndio yangu niliyokuambia, wanaenda kushuka daraja msimu huu.
Tajiri kaamua kurudisha X Factor mwanangu.
Tajiri gani?
Si yule?
Kuna tajiri? Niliwahi kuambia tajiri hauzi viberiti, mbona hutaki kunielewa? Hakuna bosi nchi dunia hii ambaye kazi yake kuuza viberiti akataima bosi wake ndio unakuwa kwa biashara ya viberiti. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ukitaka kumtaja tajiri unamzungumzia wewe, kama biashara yake ni viberiti, hapo tajiri hakuna. Hakuna tajiri. Kwenye rekodi za Forbes duniani, rekodi za Forbes duniani, kwenye list ya matajiri kuwepo. Umewahi kumuona tajiri yote ambaye anakula pilipili? Mla pilipili akiwepo kwenye rekodi ya Forbes kwamba huyu ni miongoni mwa matajiri wakubwa duniani. Mla pilipili yupo? Umekuta?
Unamaanisha nini sasa?
Jamii ya wala pilipili huijui? Haujui jamii ya wala pilipili huyu?
Wewe hujui jamii ya pilipili?
Mimi sijui, watu wanataka kujua.
Usichoke, watajua tu. Waende kufuatilia watajua wa pilipili akina nani. Ipo jamii ndio mabingwa kula pilipili. Huwezi kuwakuta kwenye rekodi ya Forbes kwamba ni matajiri duniani. Hauwezi. Wewe mtu anadai mpaka hela akienda kwa wakinunua barafu kwenda kuwakanda wachezaji mazoezini, anaandikia hela yake ili kesho aende kuandika deni kubwa. Kuna kazi hapo? Wewe vipi? Matajiri wapo kule, umewahi kusikia milio?
Wapi kule?
Kwa mtu umewahi kusikia milio? Matajiri duniani ni Waarabu ndugu yangu. Ndio maana leo hii unaona akina Messi anatakiwa kwenda kucheza Saudia, anaambiwaje? Chukua hii fomu, jaza mshahara unaotaka wewe kwa Waarabu. Hela unataka wewe ndio useme hapa tukulipe shilingi ngapi njoo ucheze huko. Matajiri ni Waarabu, ndio wale hapo complex.
Kwa hiyo Bakhresa na GSM peke yake.
Kila siku Bakhresa?
Na GSM peke yake.
Bakhresa na GSM. Huyo GSM kwani ni Mwarabu? Huyo GSM Mwarabu. Maana sio kupatikiza watu Waarabu ambao sio hawana. GSM Mwarabu. Waarabu hapo kule ndugu yangu, mbona unataka kuleta watu wengine? Mbona unataka kuwashabisha watu hapa ambao sio Waarabu kwenye Uarabu? Mwarabu hawezi kuwa na nywele ngumu kama vile nywele kama zangu. Wewe vipi? Kinyozi anakuuliza mara mbili mbili. Tunanyoa vipi hapa bosi? Mwarabu nywele zake zinakuwa hata unaona unajua huyu Mwarabu. Ila sio yule. Wewe vipi bwana? Bwana ndio hivyo ndugu yangu. Ila mpeta wewe ndio tena wewe mpo wako ndio ameongea na wao kwenye Chapesa. Mzee Saidi anaongea maneno ya ovyo kabisa kuhusu Azam FC. Mwambie ndo salamu nampa hizo. Aache kuishobokea Azam FC. Adili na timu yake, timu ambayo Mangungu ndo kiongozi bora. Yeye peke yake ndo amtaki.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa katika michuano ya kimataifa. Unamuona nani kufuzu kuelekea hatua ya robo finali? Klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika.
Nchi hii mpaka tulipofikia hapa sasa hivi, timu ambayo ina asilimia 98 kasoro 2 tu kwenda hatua inayofuata ni Azam peke yake. Na ndio kwa sababu Azam sisi tushachukua pointi 3 Nairobi. Tuna ngapi manake?
Na tatu.
Tunaenda kuchukua 3 Zanzibar. Hiyo Nairobi tunamkafua tena. Ngapi hizo?
Sita.
Simanyema anakuja Zanzibar. Tunampasua tena ngapi hizo?
Tisa.
Tunaenda kutoka sana na Wydad. Tunatoka sana na Wydad. Tunakwenda tunapata pointi moja ngapi hizo?
10.
Kuna 10 ambayo amepata pointi 10 yani bara la Afrika ikashinda qualify kwenda hatua inayofuata.
Kirahisi lakini
Sio kinakwambia hizo ndio hesabu ambazo zipo.
hakuna kwa
Achana na hesabu za watu ambao mpaka sasa hivi mtu mpaka sasa wale wewe unataka kusema yani mimi mwenye pointi 3 nisiende. Kuna mtu pointi hata moja hana, unataka tutaje ndo anaendelee. Ndio yako kwamba anaendelea yule.
wewe ukipiga hesabu uzione kama anaenda.
Anaendaje?
3 3 3.
Ukisikia anaenda mtu manake miguu anayo. Yule hata miguu hana. Maana ukishakuwa pointi hauna manake hata miguu ya kuendea hauna. Unataka kutangaza safari kwa yani wewe miguu una kwamba wenye miguu utawapita. Haipo kitu kama hiko ndugu yangu.
Kwa yule aende.
Hawezi kwenda. Sio yule tu. Sio yule tu.
Mpoe na
Kuna timu yangu nyingine tena inakuja kucheza hapo nani Zanzibar. Waarabu wao.
kwa nyingine.
Sisi Waarabu ndio. Sisi watu wenye asili ya Uarabu. Nimekwambia Azam FC kule wale mabosi na kina nani?
Kwa yule naye anakuja kuchukua tatu.
Ukishaona wale mabwana wanakuja na majaba kwenye nchi yako kimbia. Ukiona Ahali anakuja kucheza mechi kwenu.
Mbona alikuja nayo Simba akaondoka na alama.
Nani? Akaondoka na alama nani?
Hapa Simba aliondoka na alama.
Akuja na majaba Ahali. Ahali ukiona amekuja na majaba na maji yake, kila kitu anakuja nacho mwenyewe. Tukutane Zenji. Tukutane Zanzibar. Zanzibar tukutane ndugu yangu. Sisi tutacheza Jumapili, wao wanacheza Jumamosi.